Zaidi. Huu ugomvi ulikuwa unahusiana na nini zaidi? Tueleze ukweli wa haya mambo.
Okay, kwamba Mombasa, mi sijawahi kuishi Mombasa, yani Mombasa napita tu, niko na family but Mombasa sijawahi kuishi, ilikuwa ni Nairobi. I think nilikuwa kwangu napika chapati. Boscan, nilikwambia mimi mama ntilie napikaga chapati paka basi, ilikuwa napika chapati, lakini hizo zilikuwa si za biashara, zilikuwa ni za home. I think kama nakumbuka vizuri, kuna mtu alikuja akacomment akasema uko na pua kama Papi. So I was like, Papi ni nani? So na try kufikiria, na try kupiga ubongo, Papi ni nani? Kisha the same person akakuja akaniandikia like umefanana exactly kama Papi. So I'm trying to, kwa sababu mimi kitu kimoja Boscan with me, sina hati ile kujifanya hati simjui mtu, na kujua kweli and I will talk about you, but kama sikujui, I was trying ile ni nani, nielezeni ni nani basi, mwanifananisha na mtu simjui ni nani.
Mhm.
So for other people they take offense in that, mbona mtu anajifanya hanijui da da da, something like that. So I don't know what happened. The lady mwenyewe alikuwa anaongelewa Papi, akaja kwa live, oh, unasikia waniongelea, wanitukana, wasema hivi wasema hivi. So ilianzia hapo, yani basically kusema kweli siwajui, simjui, mi nimeishi Nairobi, simjui Papi, sijawahi kumuona yani, but that is the time I knew her kwa sababu ya Sandra.
Mhm.
Sandra I knew her, but si ati kwamba alikuwa namjua tunaongea ama anything, no.
Mhm.
Yani hapo kwa mtandao tu ndo nilikuwa namjua hivyo.
Na mbona ilitokea ugomvi mkubwa kana kwamba mwisho wa siku ukaamua kufunguka ukatoa siri nyingi za Papi na baadaye ukasema msinichezee, nitawaonyesha namna nitakavyowafanya. Ikawa ni mambo yalikuwa ni mengi. What, ni siri gani hiyo na kwa nini uliamua kufunguka? Ni kitu gani kilikutrigger hapo?
Siri kuhusu vipi? Siri zake kama vipi yani Boscan, sijaelewa.
Kwa sababu kipindi hicho
Kwa sababu unajua we were in the moment, yani tulikuwa kwenye harakati, sija.
Okay. Inaonekana hapa Sandra alikuja kuvamia zaidi, mwisho wa siku sasa ukaamua kutoboa siri ya kuhusu huyo Papi, kwa sababu ulikuwa unamjua, lakini ulituonyesha kumwavoid, hautaki kumzungumzia zaidi yani. Unaona?
Okay. Kusema kweli Boscan, mimi nikiongelelea mtu kuna watu huwa wanakuja wanaku-DM stori za ule mtu, and the good thing with me, information ambazo wanapewa, sipewi information za urongo. Unajua kama sahii mi na wewe tukianza kutukanana, watu watakuja kukupa information zangu. Sasa inategemea the people that you get information from ni information za ukweli ama za uongo. Kuna watu wengi sana mi nimetukanana nao ambao nimesema mambo yao ikaja ikawa ni kweli, but sio kwamba mimi ndio nawajua, mi naletewa information. Mpaka kuna time nilikuwa nasema jamani, ninapiga ramli huku, mimi nitawaambia sasa hivi, kumbe kuna mtu yuani text kwa DM ndio yuanipatia ile information. But to be honest I didn't know her, but nikaletewa sasa stori za familia yake and all that, yani hizo mambo zake, lifestyle yake and all, yeah. But sio kwamba ilikuwa mimi ndio namjua, ni information nilikuwa naletewa.
Swali langu kwako, kuna hii watu wa Nairobi wengi wakienda Mombasa huwa inaonekana eti wameenda kufanya uganga au uchawi. Ni sifa gani ambayo inasifika kwa watu wa Mombasa? Sababu watu wengi wanachukulia kwamba Mombasa ni sehemu ukienda tu ujue kuna mambo kama hayo ambayo nimeyazungumzia hapa. Labda uendelee, tupatie picha nyingine ya Mombasa ni sehemu ya aina gani, na kwa nini watu wa bara wengi wakitoka huku kwenda hivi labda wanasema kwamba wanaendea uchawi. Ishu ni ipi hapa?
Okay, hicho nafikiri mi nitakizungumzia na I think nitaenda pia deep kwenye hiyo issue. Kitu kimoja sisi ambao tuko bara tunafaa tuangalie, ingekuwa Coast kuna uchawi inavyosemekana kuna uchawi, wale influencers wa Coast mbona hawa earn kama hawa wa bara wanavyo earn? Umenielewa? Wangeanza wale wa Coast mwanzo kutumia uchawi ambao ni nadra sana. Yani unajua Coast inasemekana hiyo mambo sijui mashetani sijui nini. Kuna watu wengine watatoka huku bara wakifika Coast wanaogopa hata kwenda baharini usiku, Ambapo sisi wenyewe baharini usiku twaenda twakimbia, watu wanaenda kuogelea baharini. Umeona? Kama kwetu sisi ni culture, ukiambiwa nenda kaogelee baharini umeshikwa na polisi, utaambiwa nenda kaogelee baharini utoe nuksi. Waenda watoa nuksi, watoa swara. But sasa ukipata mtu ambaye hajui hizo traditions, akitoka huko, hata mi naweza kujifanya mganga, nikwambie twende baharini ukafanye hivi ukafanye hivi, but kuna ile perception kwamba Coast kuna, but ukiangalia sisi sote as a whole kama Waafrika, asikwambie mtu, hata huku bara pia uchawi huko, wale wanga wako Coast huku bara pia wako uchawi ambao uko Coast tena wa huku bara ni zaidi yani. Umeelewa? Ingekuwa ni mtu wa kufuatilia mambo hayo, yani unaweza kujua yani we kama Mwafrika hivi vitu viko kwenye ancestors wetu, but sasa miaka hii ya sasa unajua kuna masomo mengine yalipotea, kama hiyo literature ya uchawi ilipotea kitambo. Sasa hivi utakaokutana nao ni matapeli, ni waongo, umeelewa, ni maakta. Kuna wachawi mpaka wa Kijamaika, wachawi wa kizungu. So hivi vitu viko, lakini inategemea we mwenyewe, yani akili yako. Sasa hivi watu wamefika kufanya vitu ki AI, mambo ni kompyuta, mambo unakaa tu mwenyewe una manifest, unakaa tu mwenyewe unamuita Mungu wako yoyote yule Mungu wako ambao wewe wampigia magoti, wamuita na akakujibu. Yani sasa hivi it is waambiwa kama kulikuwa na pazia, ile pazia imeinuka, so everything is possible right now. So haina haja yani ujitume ujitoe titititi safari ndefu watu enda tafuta mganga, hai make sense. Kile unachopata shukuru. Alafu mimi kitu kingine Boscan nimeshangaa sana ni the fact that hawa influencers wetu wa bara ambao mnaongelea wanaenda kutafuta uchawi Coast ni watu they've done more with TikTok's money than hawa wa Coast. So hai make sense wewe ambaye uko juu hapa uende ukaseek spiritual help kwa mtu ambaye habenefit the same na TikTok kama wewe. Hai make sense. So vitu vingine ni mentality tu na tamaa. Ukiwa na tamaa, hata ukiambiwa mavi ni dawa utakula ama utajipaka kwa sababu una tamaa. But hiyo tamaa ndo mtu anafaa kati, kwa sababu dunia sasa utaingizwa mpaka kwa madevil worship, utaingizwa kwa wachawi, utatoa sacrifice, yani utafanyishwa mambo mingi kwa sababu ya tamaa, lakini ukiwa na kina ya roho hautafika. Kuna mipaka fulani hautawahi kuvuka.
Wow. Wow, umetufumbua hapo. Wow. Ngoja niandike kitu. Wa? Kuna kipindi ambacho inasemekana kwamba ulikuwa unaishi maisha yako ya chini ya maji, lakini baadaye ukashtukia umeingia Dubai, uko na mchati, yani mambo akawa ni mengi. So watu wengi wanajiuliza, huyu mchati kweli alikuwa ni mtu wako au alikuwa ni mtu wa mtu mwingine ambao unamjua walishaachana tena akahamia kwako? Yani maneno yalikuwa ni mengi zaidi kwenye mitandao ya watu wa Mombasa, majirani wengi. Na pia niwakumbushe kwamba hii Funguka na Majirani si ya watu ambao wanajulikana peke yao, hapana. Hata wale ambao ni watu wa chini, sisi wote ni wamoja. Nitawaletea mpaka wale watu ambao hamuwajui hapa kwa platform, as long as tunazungumza. Maisha ni mafupi sana, so tueleze huu mchati mkiwa Dubai, mkienda wapi?
Mchati nini? Mwanamume mchati.
Eh, alikuwa huyo mlikuwa naye. Tueleze kiundani, kinagaubaga ni vipi, kwa sababu watu wengi walibaki kubaki njia panda, hawajakuzoea.